Jina langu naitwa Idrisa Zakaria Kaimba, jina maarufu ananiita Shetani wa Yanga. Siku ya leo ni siku nzuri kwa wanayanga, na wanayanga tumechukua ubingwa na tumetangaziwa kuchukua ubingwa miaka 6 na Haji Manara. Wanayanga tuna furaha sana. Tumemsajili Aziz Ki, tumesajili, wallahi wa billahi tunachukua ubingwa. Wanayanga popote mlipo, pigeni kifua chenu, relax. Tunachukua ubingwa, tunachukua ubingwa. Timu yoyote itojitokeza kwa Yanga au Real Madrid, Arsenal, Manchester tunafunga. Tuna mpango timu zote za duniani kuzifunga. Yanga bingwa, Yanga bingwa miaka hata 10.
Hapo unasomeka, ukisoma hapo ujumbe unaupata. Nini kiashirio na nini kinalengwa?
Leo ni siku ya wananchi, mtu amependeza kuvalia uzi wenu wa njano na kijani. Leo kuna kitu cha tofauti gani na tofauti na siku zote?
Nasemaje, leo ni kuna tofauti mkubwa na mkubwa sana. Mimi siwezi kuelezea mwingi sana, lakini kuna mambo mengi. Nikisema nizungumze hapa tunaenda kufika mpaka kesho. Lakini kuna makubwa ambayo tuliahidiwa na viongozi na rais wetu injinia, yapo yataonekana leo ndani ya uwanja Mkapa.
Sasa mbona umevalia tunguli? Kuliko nini tunguli?
Nasema hiki ashiria tu, mbwembwe tu ya watu vile niwatishe niwaogopeshe. Kwa hii kitu ndani kuna vitu vingi sana, nikivitoa utakimbia hapa.
Nataka uvitoe tuvione sasa.
Utakimbia, utafanya kazi kwa raha.
Leo tutegemee nini hapo kwenye uwanja Mkapa?
Leo hapo tutegemee furaha tu, na furaha na itakuwa furaha kweli. Tunaingia na furaha, tunatoka na furaha. Hakuna kununa. Mwendo mwisho. Hapo kazi kazi.
Mchezaji leo natamani hata umuone pale uwanjani leo.
Nasemaje? Ni yani ningekuwa niko mzima nilikuwa natamani nimuone Aziz Ki.
Aziz Ki.
Eh.
Anavutia yule.
Sana, kwa sababu hata usajili wake ni usajili babu kubwa, na leo hii ndio nazungumza dunia mzima na nchi nzima Tanzania.
Uko poa?
Sio kama zote.
Mbona hiyo ujumbe kuliko na leo ni wananchi?
Hiyo huo ujumbe kwa sababu nchi nategemea hiyo nchi yote iko hapo, ndio sababu nchi yenyewe ndio sisi.
Nchi ndio sisi.
Ndio sisi wenyewe.
Leo tujiandae na kitu gani pale?
Hapo kujiandaa vitu vizuri. Kutambulisha vitu vizuri, kuonekana vitu vizuri, wachezaji wazuri, uage wananchi kushangilia tu aga tukomagi. Tunajua kila kitu. Sisi ndio kila kitu Tanzania tunaweza.